Ayo TV imekuwa ikifuatilia kesi mbalimbali katika mahakama za jiji la Dar es Salaam, na leo tupo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu tukifuatilia kesi mbalimbali. Katika mahakama hii leo kulikuwa na kesi inayomkabili mfanyabiashara maarufu James Rugemalira pamoja na aliyekuwa mmiliki wa IPTL Harbinder Seth. Hata hivyo, katika mahakama hii leo upande wa utetezi unaomtetea mshtakiwa Harbinder Seth pamoja na James Rugemalira umewasilisha hoja katika mahakama hii wakiomba kwamba mteja wao Seth apewe uangalizi maalum wa madaktari kutokana na kusumbuliwa na tatizo la kiafya tumboni. Hoja hizo ziliwasilishwa na wakili Alex Baromi, ambapo alidai kwamba mteja wake alishindwa kulala takriban kwa wiki 4 mfululizo kutokana na tatizo la kiafya ambalo lipo tumboni. Hivyo anaiomba mahakama hiyo itoe amri ama iamuru kwamba mteja wao apewe uangalizi wa madaktari maalum kwa ajili ya kumpatia matibabu. Hata hivyo, upande wa serikali kupitia wakili Leonard Swai ulipinga hoja hizo ukidai kwamba nyaraka zilizowasilishwa na upande wa utetezi hazikuwa na uhalisia, kwa maana hazikuwa na sahihi na kuonyesha zimetoka katika hospitali gani. Baada ya kuwasilishwa kwa hoja hiyo, hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi alieleza kwamba swala la kiafya halina utashi na linahitaji utaalamu, hivyo hawawezi kuzungumzia sana swala hilo kiundani, bali linahitaji wataalamu. Kutokana na hatua hiyo, alisema kwamba anakubaliana na hoja za upande wa utetezi kwamba mshtakiwa huyo anahitaji kupewa uangalizi maalum. Baada ya kueleza hayo, aliahirisha kesi hiyo hadi Julai 22 mwaka huu kwa ajili ya kuendelea kutajwa.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.